Yaani kwenye hii city nyumba kupata nyumba ambazo za tofali kama hivi, yani so nyingi sana nyumba kama hizi kwa hii city hapa nilipo, au sio? Kama mnavyoona, yaani ukienda hivi, yaani hadi upeleke huko, hamna nyumba hata moja ya tofali. Nyumba zote ni za mbao kama hivyo yani. So nilikuwa nataka niingie hapa niwaonyeshe nyumba za tofali zikoje, kwenye wanatengezaje hizo tofali zao na tofali za Afrika zikoje, au sio? Basi acha niingie hapa. Hapa unajua hapa ni sehemu ambayo kuna wenye ambao watu ambao wanamiliki hizi apartments, hizi nyumba, sidhani kama wanaruhusu watu kuna nini kuingia hapa kwa na rekodi, lakini kama mnavyoona hapa, yani tena hamna watu. Watu wengi sana wameshahamahama kwa sababu ya watu kuuawa kama hivyo, yani sijui nisemeje vitu kama hivyo yani. So najua hapa, najua sehemu kama hizi hapa kuja, yani mtu kuja hapa kuna asilimia sana mimi kuja kuibiwa au kufanyia vitu kama hivyo, lakini mimi siogopi, mimi nipo hapo kwa ajili yenu yani. Nataka niwaonyeshe hapa pakoje na kila kitu yani, au sio bana? So mimi nizidi tu kuambia tu endeleeni kusubscribe kwenye YouTube yangu hapa, endeleeni kusubscribe ili hapo ni trash hapo, kama trash fulani. So ndio hivyo yani, hapa ndo mazingira yalivyo. Ni hapo ukitaka kuja ukiwa na watoto wako, lakini sasa hivi bado, sasa hivi kuna baridi sana sasa hivi, so hauwezi ukaja sana na watoto wako hapa kwenye baridi kama hii, kwamba eti waje kudoda hapo kwenye midodo, au sio bana? Lakini ndo kama hivyo, ndo mazingira yalivyo hapo, au sio? Ukiwa unaishi hapo, ukiwa na watoto wako, unakuja hapo, unawapeleka hapo, wanakuwa wanadoda vitu kama hivyo. Lakini sio kipindi hichi, lakini kwa sababu baridi nyingi sana kipindi hichi, so inakuwa sio nzuri. Ndio maana hata watu huoni watu nje, kuna upweke tu. Ndio maana huoni watu nje, kuna upweke, watu wote wapo ndani, hawezi kutoka nje maana baridi. Yaani kutoka nje kama unaenda kazini, unatoka nje na kukimbia kwenye gari yako na wahi, kwa sababu baridi sio ya mchezo. Mimi nafanya hichi tu kwa ajili yenu, kwa sababu kama nilivyowaambia mimi nipo hapa kwa ajili yenu, au sio? Nipo hapa kwa ajili yenu, nitawaonyesha kila kitu. Na Marekani, unajua watu wengi wanasemaga, wanasema kwa nini Marekani kuna upweke? Unajua Marekani hamna, sio kama Afrika watu wanafanyaje, watu wanakuwa wanatulia sehemu moja. Unajua huku kuna manyumba, unajua kununua nyumba Marekani sio mchezo. Nyumba zipo bei hatari nyumba, unaona. Na ukipata hiyo nyumba hivyo, hiyo nyumba ukitaka kununua hiyo nyumba, sio kwamba eti unailipia cash, kwamba eti unaenda unalipa cash na hela yako, kwamba eti unalipa hivyo, hamna. Kuna watu kwa mfano tuseme kwa mfano hivi, nyumba inanunuliwa dola 200,000, tuseme 2000, tuseme wanasemaje kwa Kiswahili hapa sijui. Kwa Kiingereza tunasema 200,000. Unaona hiyo nyumba ikiwa inanunuliwa kwa 200,000, wewe sasa unaenda kwenye benki yako sasa, ile benki yako ambayo unaitumia, unawaambia kwamba wewe na mimi ninataka kununua nyumba na nina hela kama hii, kwa hiyo nilikuwa nahitaji mnikopeshe. So kwa hiyo benki sasa, benki Inakupa mortgage. Kuna kitu kinaitwa mortgage, sijui kwa Kiswahili inaitwaje. Unaona, benki inalipa hiyo nyumba hiyo, inalipia alafu inakupa mortgage. Wewe sasa ndio unakuwa unalipia lipia hiyo nyumba, unalipa benki kila mwezi. Kama utakwambia hiyo nyumba itakuwa ni 200,000, wewe unaweka down kama itakuwa 15,000, unaona. Kwa hiyo utakuwa ndio wanakuambia kwamba bwana, wewe umeweka hela hizi, kwa hiyo kwa mwezi utakuwa unatulipa dola 1,000 au 900. Ikiwa ni nyumba ya bei sana, mtu wao wanaanza kulipa 1,600 huko, 1,500. Kwa jinsi unavyozidi kulipa na unalipa on time na unalipa vizuri, na ndo hela inakuwa inapungua pungua, ndo naona hela inakuwa inashuka. Kama zamani ulikuwa unalipa 1,600, basi itakuwa unalipa 1,500, 1,400, yaani hela inaendaga na inapungua pungua. Kama mnavyoona hamna watu, baridi ni hatari. Na kule kuna barabara kubwa, kunapita magari. Sipendi kwenda kule kwa sababu ni barabara kubwa, kuna magari, kelele ni nyingi sana, so hamwezi mkanisikia vizuri. Lakini ndo kama hivi ndugu zangu, hapa ndo Marekani, watu wapo hapo ndani tu, hakuna kutoka nje. Au sio bana? Hapa ndo Marekani ndugu zangu. Kama hawa hapo nimeangalia kwenye dirisha, wanaangalia zao TV. Ndio hivyo tu, ndio maisha ya Marekani. Unatoka kazini, unakuja unatulia na familia yako, kama ni kuangalia TV, mnakula, mnalala. Kama wewe ni mtu wa kupari kwenye ma weekend, unatoka mnaenda kwenye mapari, ukiangalia ndani unaona TV mle ndani, unaangalia zao TV, unaangalia WWE, ni mchezo fulani hivi. So ndo kama hivi, kama wewe ni mtu unapenda kupari kwenye ma weekend, Friday, Saturday, Sunday, kufuatana na wewe ratiba yako ya kazi ikoje, au sio bana? Unaenda unakula kwanza maisha kidogo kwanza, una enjoy maisha. Na Monday kama unafanya kazi Monday, unaenda tena kazini, ndio maisha yanaendelea. Hapa inaonekana hamna watu tena wengi sana, hamna watu kabisa, watu hapa hamna. Ndio maana hata magari ni chache sana, kuta gari ni moja moja, au sio bana? So kama hivyo, baridi ni hatari. Yaani hapa ni kuingia tu ndani na kuoga maji ya baridi tena, ndio mwili unakaa vizuri. Hapa hivi narekodi, yani hata naona kama vile simu na nili kamera ya simu kama vile itaniponyoka fulani hivi, itaanguka hivi, lakini nitajikaza jikaza tu ili niweze kuwapatia content ambayo inaonekana vizuri. Natafuta ile sehemu ambayo nimeingilia ile, ili nijue nilipoingilia ni wapi. Lakini ndo kule. So mimi tu nizidi tu kuwaambia ndugu zangu, endeleeni kusubscribe kwenye YouTube yangu ili muweze kupata video nyingi na video nzuri kama hizi. Yaani hizi hapa ndo apartment ambazo kuna yani ndo nyumba za nyumba zikoje, nyumba za tofali ndo hizi tu, lakini sehemu zingine nyumba tu za mbao tu ndo zimejaa maeneo haya. So kuambia tu ndugu zangu, endeleeni kusubscribe kwenye YouTube yangu Ili au sio? Na kwa mfano ukitaka kurent nyumba hapo, ukitaka kurent apartment kama hizi, unakuja hapa. Hii hapa ndo ofisi yao, hii hapa ndo ofisi yao. Unakuja unaingia ndani, ukitaka kukodi, ukitaka kupanga nyumba unakuja hapa, unaingia ndani hapo, unakutana na watu, mnajaza makaratasi, wanakupa funguo, lakini wanaangalia sana na nilio na huwa wanachunguza chunguza kwanza vitu vingi. Ndio kama hivyo. Kama nilivyokuambia, nikienda huko ndo kuna zile nyumba za mbao mbao huko ndo zimejaa, lakini hizi hapa apartment ni kama vile hizi hapa ndo nyumba za tofali. Basi ndo hivyo ndugu zangu, mimi tu nizidi tu kuambia endeleeni kusubscribe, share kwa ndugu yako ili nizidi kupata nguvu kama nilivyowaambia. Najua narudia kwa sababu sitaki sana nataka wewe una nataka narudilia sehemu zile zile ili mzione, ili muangalie vizuri, labda sijarekodi vizuri.